Sote tunafahamu kwamba msaada wa kisheria unahusisha kutoa elimu ya masuala na taratibu za kisheria kwa wananchi wetu, ushauri wa kisheria, uandishi wa nyaraka mbalimbali za kisheria za mahakamani na nje ya mahakama, hususan kwa wananchi wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za kulipia mawakili. Na hii inatokana na sheria iliyotungwa na bunge letu mwaka 2017 kuwezesha wananchi kupata huduma hiyo. Sheria hiyo mpya ya mwaka 2017 ilitambua kundi kubwa la wasaidizi wa kisheria ambao sasa wanasaidia upatikanaji wa haki kwa wananchi katika maeneo yao mbalimbali. Kwa muktadha huo, pamoja na maadhimisho haya kufanyika hapa Tanga, nimetaarifiwa pia kuwa yanafanyika katika mikoa na halmashauri za wilaya kote nchini. Aidha, shughuli mbalimbali zimefanyika na zinaendelea kufanyika katika kutoa msaada wa kisheria, na shughuli hizo ni pamoja na fuatayo. Moja, kuwajengea uwezo wajumbe wa mabaraza ya kata yanayosimamia utatuzi wa migogoro mbalimbali katika ngazi za jamii ili kuzingatia misingi ya sheria iliyopo wakati wa utekelezaji wa majukumu yao na kupunguza, kama sio kuondoa kabisa, kero na malalamiko ya wananchi katika ngazi hizo. Kama ambavyo mmesikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akisema hapa, moja katika changamoto kubwa ambayo inakabili jamii yetu ni migogoro ya ardhi. Na kwa mujibu wa sheria zetu, migogoro hii inaanza kutatuliwa katika ngazi ya kijiji ambapo kuna mabaraza ya usuluhishi ya ardhi ya kijiji. Mabaraza yale yanasuluhisha migogoro ya ardhi, lakini kisheria hayana uwezo wa kutoa hukumu. Yanatoa usuluhisho. Na mtu ambaye hakuridhika na usuluhisho ule anaweza kwenda sasa kwenye baraza la ardhi la kata ambalo lenyewe ni mahakama kwa mujibu wa sheria na linatoa hukumu ambayo hukumu hiyo inaweza kutekelezwa kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutumia vyombo vya dola, kwa sababu vitakuwa vinatekeleza uamuzi uliotolewa na mahakama. Sasa ni jambo la faraja kusikia kwamba wajumbe hawa wa mabaraza ya ardhi ya kata watapata maelekezo na elimu ya kisheria kuhusu eneo lao la kazi katika wiki hii ya msaada wa kisheria. Uteuzi wa wajumbe wale pamoja na mwenyekiti wao unafanywa na baraza la kata, na kwa kweli hakuna utaratibu maalum uliowekwa wa kuwapa elimu ya kutumia sheria na taratibu zilizotungwa na bunge kwa ajili ya kutenda haki kwa wananchi wanaofika mbele yao. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwetu kuona kwamba sasa serikali imeona umuhimu huo na kwamba watapata elimu, na kwa kufanya kesi zao kwa mujibu wa sheria itarahisisha rufaa zao ambazo zinatoka kule kwenda katika mabaraza ya wilaya kuwa sasa nimekaa katika utaratibu mzuri. Kwa hiyo badala ya kushughulikia taratibu, mahakama itakuwa inashughulikia merit au uhalali wa uamuzi uliotolewa. Jambo la pili ambalo litafanyika katika wiki hii ni kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi walio katika vituo vya polisi na magereza mbalimbali na kutoa elimu kuhusu haki zao, ikiwa ni pamoja na dhamana na haki ya kukata rufaa kwa kesi zinazohitaji kukatiwa rufaa. Ndugu zangu watoa elimu ambao wamepangwa katika eneo hili. Eneo hili ni muhimu na linagusa wananchi wengi sana. Haki ya kujua nini anapaswa kukuambia polisi kabla hajakukamata. Haki ya kujua ni muda gani unapaswa kukaa kituo cha polisi kabla ya kufikishwa mahakamani. Haki ya kujua kwamba hustahili kupigwa makofi wala mateke wakati wa kukamatwa ni haki ambayo wananchi wengi wangependa kuijua, kwa sababu kwa mazoea na kwa bahati mbaya baadhi ya wananchi wanaamini kwamba kukamatwa na polisi ni kupigwa mateke, ni kurushwa kichurachura, ni kukalisha chini, vitu ambavyo vyote haviko katika sheria.
Nguvu stahiki inatakiwa pale tu ambapo mkamatwaji anakataa au anapinga kwenda katika kituo cha polisi kwa ajili ya hatua zaidi. Lakini kwa uelewa wa wananchi wa kawaida wanajua kwamba jambo la kwanza kabla ya hata salamu ni kofi. Sasa hiyo si sawa. Nafikiri watu wa elimu watapata fursa ya kuelesha wananchi kwamba kabla polisi hajakukamata una haki ya kujua jina lake, cheo chake, kituo chake cha polisi anachofanyia kazi, kwa maana ya urahisi zaidi utambulisho wake, na kukueleza kwa nini anakukamata na kukupeleka kituo cha polisi. Na wajibu wako ni kukubali kile alichokuambia na kwenda polisi. Hutapigwa kofi wala teke wala hutarushwa kichura. Lakini vile vile ukiwa polisi utakuwa na haki ya kujua kwamba kabla ya kutoa maelezo yoyote mbali na jina lako, anwani yako na unapokaa, una haki ya kumuita ndugu, rafiki, wakili au mtu yoyote awepo wakati wa kuhojiwa. Haya yote mtafundishwa katika wiki hii na mtajua haki yenu hiyo. Lakini vile vile mtafundishwa haki ya rufaa, mtafundishwa haki ya dhamana, kwanza polisi pale kupata dhamana ya polisi, lakini pia mahakamani unapofikishwa mahakamani kupata dhamana, na kwamba dhamana ni haki yako na ni bure bila kuacha kutoa fedha yoyote, isipokuwa katika mazingira mengine wadhamini wanaweza kutakiwa kutoa ahadi kwamba utafika, na kama hutafika basi watawajibika kutoa kiasi fulani cha fedha kulingana na ama kitakachowekwa na polisi anayekupa dhamana au kitakachowekwa na mahakama inayokupa dhamana.